Zimamoto kwa kusikiliza wito mara moja, na ningependa kumkabidhi mkuu wa polisi ya zimamoto mkoa wa Songwe aendelee kuwa imara zaidi. Kwa kweli kuzima moto kweli wamefanikiwa kuzima moto kutokana na muda mwafaka. Endapo angekuwa amechelewa pengine maafa angetokana na sehemu zingine, ili kutokana na hii kuwahi kwa muda mwafaka wamewahi. Zimamoto kweli, zimamoto liko makini.
Saa 12 kasoro dakika 5 nilipigiwa simu na mwananchi aliyetoka taarifa kwamba kuna tukio la moto maeneo ya Mlowo opposite na CRDB Bank. Na baada ya kupigiwa simu hiyo nikapigiwa simu na askari waliokuwa shift ya night. Kwa hiyo baada ya kufika hapa nikuta moto ule ni mkubwa, lakini kitu kikubwa tunachokifanya ni kwamba kuangalia uwezo wa moto ule usiende ya CRDB, tu control tuweze kutengenezea mazingira ushindi wa kwenda kule na nyumba ya upande wa pili. Tukaanza kucontrol, tumezima ule moto, tukaweza kucontrol moto japokuwa nyumba imeteketea, lakini tumejitahidi baadhi ya vitu kuviokoa. Kule ndio hali halisi iliyo mpaka sasa hivi. Chanzo cha tukio bado tunakitafuta, tumalize kazi turudi kuanza kuangalia chanzo cha tukio la moto huu ni kitu gani mpaka kufikia hali ya wananchi. Nao wametoa support kubwa sana, tumeshikiana nao mpaka muda huu wapo na tunaendelea nao kufanya hii kazi. Tunahitaji kuweka mwendelezo kutoa elimu, kwa sababu ndani ya gesti hii tumekuta vifaa vya kuzimia moto vipo, lakini na vyenyewe vimeungua, yani hakuna mtu aliyoshughulika kuvitumia vifaa vile, na elimu imetolewa na watu wanajua. Ni kitu ambacho cha kushangaza, hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho, au wametaharuki tu wakaacha vile vitu mle ndani bila kuvitumia kupunguza moto ule.